Vipi chief?
Shega kabisa.
Inakupa faraja kiasi gani unapoona kijana kama Mtumbuka anafanya matukio makubwa sehemu ambako amekulia?
Nadhani anakumbuka fadhila, anarudisha nyumbani kwa ndugu zake ambao ameishi nao toka mdogo mpaka alipofikia. Ameona kuna haja ya kufanya hichi kitu kwa ajili ya kusaidia familia hizi ambazo hazijiwezi, kwa ajili ya kujenga ofisi ya serikali pamoja na maboresho ya hospitali madogo ambayo, kwa sababu kujenga moja kwa moja hospitali anaweza kawa hana uwezo huo, lakini kidogo ambacho atakipata akipeleka hospitali, mimi nadhani kinaweza kwenda kusaidia sehemu ambayo inahitajika.
Mimi nataka uniambie kuna siri gani nyuma ya wana Morogoro, hasa wachezaji nyinyi mnaonekana mnakumbuka sana nyumbani. Nini ambacho kinawapa huu moyo wa kukumbuka sana nyumbani?
Kwanza ni kili umoja ambao tuliokuwa nao ndio kitu ambacho nadhani kinatufanya kinasababisha mpaka tufikie hapa tulipofika, kwa sababu wengi wanajua familia ambazo wametokea na asilimia kubwa tumetoka kwenye hizi academy ambazo tunacheza. Kwa hiyo tunakuwa pamoja tukiwa kama hivyo watu wazima pia tunakutana, ni jambo ambalo linafanya tunakutana kwa sababu kila mtu anakuwa kwenye timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukikutana tunakumbushana kwamba tulikutana wakati tuko wadogo, sasa tumekutana tena tukiwa wakubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ni umoja ambao tuliokuwa nao ndio ambao unasababisha haya yote.
Mimi naomba nikurudishe sasa kwenye ligi, na ligi imekamilika. Tukio gani kubwa ambalo unalikumbuka na unafikiri kama taifa tunapaswa kujivunia kwa ligi yetu jinsi ambavyo imefika?
Kwanza ni kili ligi ilikuwa ngumu na pia ilikuwa ina ushindani. Lakini niseme kitu ambacho tunaweza kujivunia sasa hivi ligi yetu ndio.
Unarudi kucheza? Unaingia kucheza? Sawa, tutapiga story basi baadaye, maana naona kama mpira unaendelea hivi.